Sana bwana. Karibu sana.
Oya, oya. Nakushukuru sana.
Aise bana, umependeza sana.
Nashukuru kama wewe pia.
Upo safi.
Fundi wako nimemwelewa. Tumjengee maua yake. Tumpe maua yake.
Tumjengee sanamu.
Kumbe hizi kodi zinakubali.
Hatari sana.
Nilikuwa sijajua.
Salute, salute.
Nilikuwa sijajua.
Unaelewa tena vitu kama hivi.
Nilikuwa sijajua. Hongera sana.
Aise, hongera sana pia.
Hongera pia kwa kufunga magoli jana.
Asante sana. Watu wamekaa.
Ndio.
Watu wamepoa.
Wameloweshwa.
Tuli kabisa. Mambo yalikuwa ni matamu sana siku ya jana. Tulikukosa kwa sababu ulikuwa kwenye majukumu, lakini naamini kabisa mechi inayokuja mambo yatakuwa matamu, lakini pia tujawajuza kwamba mchezo ulikuwaje.
Ndio, ya majukumu mengine, ni kweli. Itakuwepo. Ya, naam. Mchezo wa jana ulikuwa ni kati ya Jehovah Jireh Media, kwa maana Kuhani Musa Media Group, pamoja na wenzetu ambao ni kikundi cha kusifu na kuabudu na waimbaji kwa ujumla, yani waimbaji wote hapa Ngome ya Yesu, ambako mchezo ulipigwa tu majira ya mchana mchana hivi.
Oh yes. Ndio. Kabisa. Ndio. Mchana mchana fulani hivi.
Lakini goma lilikuwa kali sana.
Of course.
Goma lilikuwa kali sana na kwa bahati nzuri ulitufungulia njia.
Bana, mambo yalikuwa matamu Hossein.
Ndio.
Dakika kama ya 7 ya 8 mimi mwenyewe Boniface Magupa nikaingia kambani.
Ndio. Ukachupa kitu. Ukahekenya goli.
Praise team wakatulia kwanza.
Wakakaa.
Tumekaa kidogo, kijana wetu winga teleza namba 11 Robi.
Akachapa kitu.
Good luck alipiga mua.
Ndio.
Kipa katema.
Ndio.
Alipotema chap kamba ya pili.
Robi akamaliza. Hapo gudi mzima kumbe bwana.
Amzima bwana, kijana yuko vizuri sana. Kipindi cha kwanza kikaisha 2-0.
Kabisa kabisa. Ndio.
Tukaingia kipindi cha pili. Cha pili bwana, good luck kijana akapiga zile goli zote mbili.
Sawa sawa. Kama kawaida. Mwamba huyo hapa.
Shindilia. Basi bwana, tukabaki tu tunasema Jehovah Jireh TV.
Oh, tunashine together.
We shine together. Bwana tuling'ara sana bwana.
Ilikuwa ni njema na wajipange. Sisi wakati kabla ya mechi mimi niliwaeleza ninyi kazi yenu ni kuimba na kuwafanya watu waione mbingu.
Sana sana sana. Ndio.
Sisi kazi yetu ni kuwahabarisha watu na kuwaelimisha watu.
Kabisa kabisa. Ni kweli kabisa.
Kwa tofauti ya mwimbaji na mfanyaji tofauti. Kwa nadhani wataenda kujipanga.
Kabisa. Ni kweli.
Wakirudi wana 12.
Of course. Na siku hiyo sasa utakuwepo.
Lakini hatujafanya mazoezi alafu juu.
Hamna mazoezi yoyote.
Chocho bodi njoo wewe nani?
Njoo tufanye mambo. Mambo yalikuwa poa sana.
Sasa wewe nani nzi umulie nyundo?
Namba 9 Bryson.
Aya.
Lakini hakuwepo jana. Of course ilikuwa poa sana. Hossein, leo ni Jumapili tulivu na ndani ya ngome ya Yesu Kristo kuna ibada nzuri sana ambayo inawakusanya watu wengi sana, ambapo leo ni ukombozi wa ardhi, lakini pia tunakanyaga mafuta leo.
Ndio, ya. Sure. Kabisa. Ndio, hilo ni jambo jema sana.
Yes.
Unajua maandiko yanaturuhusu na kutuambia kwamba popote tutakapokanyaga ni pakwetu.
Ni kweli kabisa.
Lakini kupakanyaga hapo pakwetu kuna changamoto moja.
Yes.
Shetani huwa anapanda mbegu mbaya. Ardhi hiyo hiyo imelaaniwa.
Ndio.
Ardhi hiyo hiyo inabadilika kuwa laana kwenye maisha ya mwanadamu.
Ni kweli kabisa.
Lakini wewe kukuangalia hapa, umeumbwa na udongo. Mimi mwenyewe nimeumbwa na udongo.
Yes, yes.
Kwa kumbe mimi na ardhi tuna vinasaba vinavyofanana kitu kimoja.
Kabisa kabisa. Yes.
Ila sasa shetani kwa sababu anajua mimi na ardhi tuna uhusiano, anaibadili. Kuna mtu alichukua nyayo yangu, pengine alichukua vitu vyangu, kuna watu wengine wameharibikiwa, ndio maana walima ardhi zinagoma, kiwanja kile kile hujengi miaka na miaka.
Bana. Ndio. Yes. Yeah.
Lakini pia unaona ukikaa kwenye nyumba fulani hawezi kuzaa watoto kwa sababu ni laana.
Ndio. Yes.
Nakumbuka Ibrahimu, wakati Mungu anambariki Ibrahimu, alimpatia ardhi.
Oh yeah.
Yani Ibrahimu wakati akiwa kule kwa ndugu zake, kwa nyumba ya jamaa zake, hakubarikiwa.
Ndio. Ndio.
Ila alivyogawana na ndugu yake Rutu, Ibrahimu akaenda kulia, Rutu akaenda kushoto, ndipo mwanzo wa baraka za Ibrahimu zikaanzia pale.
Yes. Ni kweli kabisa.
Kwa kumbe kwenye ardhi ndiko asili na mafanikio yetu yako hapo.
Yes. Tunaomaliza mwezi wa 7, tunaopokea mwezi wa 8. Kukanyaga kwetu mafuta ni katika kujiweka sawa pia tunapoingia mwezi mwingine.
Namba 7 imekuwa ni namba ya ajabu sana. Wakati namsikiza kuhani na mwalimu Sajid Mwacha anatufundisha.
Ndio. Yes.
Namba 7 imekuwa na malaika 7, imekuwa na namba ya ukamilifu, namba ya Mungu, namba ya vitu vingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye atakamaliza namba 7, hii ndiyo hatua ya mwisho ya kiimani.
Sasa. Oh yes.
Tuje tukanyage kwenye mafuta.
Ndio.
Lakini pia ukivuka kwenye yale mafuta kuna kitu kikubwa sana ambacho kazi ya mafuta tunajua Boni.
Kabisa.
Yaani wewe hapo unang'ara kwa sababu ya mafuta.
Mafuta, ndio.
Sasa yale mafuta tofauti yake ni haya mawese, tofauti yake na haya mafuta ni ya kiroho.
Ndio.
Yameombewa. Ni maelekezo ya Yesu mwenyewe, yametoka mbinguni.
Yes. Ndio.
Unaambia waambie wanangu wafanye hivi, wafanye hivi.
Ndio.
Lakini nani alikamilishwa bila mafuta? Wafalme.